Kwa hiyo ukishindwa kuona ulimwengu wa roho kwamba ndio unaanza kufanya jambo, tukio linafanyika kwenye ulimwengu wa roho kwanza, ndilo linakuja kudhibiti kwenye ulimwengu wa mwili, basi umefeli kila kitu. Ndio maana kabla ya Musa kuzaliwa, wakati anazaliwa tu, waliamuriwa watoto wote wafanye nini? Wa kiume wafanye nini? Wauawe. Ilianza kutokea rohoni. Yesu anazaliwa tu, tunaona watoto wote wa umri kuanzia 0 mpaka miaka nani wameamuriwa wafanye nini? Wauawe. Anayetafuta ni mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama jaribu unakuja kwa jinsi gani, hakuna jinsi unavyopatikana, kwa sababu Mungu akiwa upande wako, hakuna mtu ambaye yuko kinyume na wewe. Wanaweza kufa watu 10, 20, lakini wewe Mungu akakunusuru kwenye hilo jambo. Ukawa target nani? Ni wewe. Lakini huwaga Mungu ana jinsi anavyotulinda. Maandiko yanasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa nini? Kwa imani. Kwa ina maana hata kuamini juu ya ulinzi ni lazima uamini kwa kwamba Mungu anakulinda 100%. Wangapi wanaamini kwamba Mungu analinda 100%? Wangapi wanaamini kwamba Mungu analinda 100%? Mpigie Yesu vigelegele na makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri sasa ukafahamu kwamba kuna procedure za Mungu. Cha kwanza ni utii. Utii katika mambo yote. Utii kazini kwenu. Kama kazini kwenu kuna sheria na miongozo, maana yake inabidi utii sheria na miongozo ambayo ipo kazini kwenu. Haleluya. Iwe ni kwenye serikali, iwe sehemu yoyote, kuna sheria na miongozo, maana tunaita rules and regulations.